Klabu ya Paris Saint-Germain ama PSG ya taifa la Ufaransa pamoja na Lionel Messi wapo katika hatua za mwisho za makubaliano ya mwisho kabisa ya kuongeza mkataba kwa mchezaji huyu ama mshambuliaji kutoka taifa la Argentina, mkataba wake ambao unamalizika mwezi Juni mwaka huu. Baba yake na wakala, yani Jorge Messi, imeelezwa kwamba watatua katika jiji la Paris muda mchache kuanzia hivi sasa ili kukutana na wakurugenzi wa klabu ya PSG, ikiwa ni katika azma ya kukubaliana kuhusu muda wa mkataba na mshahara wa mwanae ambaye ni Lionel Messi. Mtandao wa habari wa Marca wa idhaa ya Kiingereza wenyewe uliripoti mwezi Julai mwaka jana na kuthibitisha mwezi wa Disemba kwamba pande hizo mbili zilitaka kufikia makubaliano ya kumbakisha katika klabu hiyo ya PSG. Habari zaidi zinasema kwamba klabu hiyo ya PSG ina imani kwamba itatoa ofa kubwa ambayo itamfanya Lionel Messi kufurahia maisha akiwa na klabu ya PSG. Nukuu ya taarifa kutoka kwa viongozi ilisema kuwa haiwezekani kukataliwa. Yaani wao kama PSG walisema kwamba ni ngumu sana kwa Messi kuwakatalia kutokana na mazingira ambayo walikuwa tayari wamekwisha kuyaandaa toka mwanzo. Taarifa zaidi zinasema kwamba Lionel Messi ana furaha akiwa katika jiji la Paris kwa kuwa familia yake pia imezoea maisha katika mji mkuu wa Ufaransa na anataka kuendelea kuwatumikia mabingwa hao wa Ligue 1 kwa maana ya ligi kuu katika taifa la Ufaransa. Gazeti la Marca linasema kuwa PSG wangefurahi kumshawishi Messi abaki na wao kuendelea kumiliki mshindi huyu wa kombe la dunia katika mwaka 2022 akiongoza timu yao. Kwa mujibu wa jarida la Economist ambalo linajihusisha na masuala ya kiuchumi, mapato ya klabu ya PSG yaliongezeka kwa takriban euro milioni 700 katika mwaka wa kwanza tu ambapo Lionel Messi alivaa jezi ya klabu ya PSG, ingawa hawakushinda taji la ligi ya mabingwa katika bara la Ulaya. Hata hivyo, kuwasili kwake kuliwavutia wafadhili wengi, kwa maana ya wadhamini wengi, makampuni, ambapo inatajwa kuwa walifikia hadi 10 ambao hao walikuwa ni wapya na hata waliokuwepo walitengeneza mikataba mingine mipya na kuongeza fedha kati ya euro milioni 300 hadi euro milioni 500 na kutoka euro milioni 500 hadi euro milioni 800 kila moja. Baadhi ya wafadhili hao ni chapa kama vile Dior, Gorillas, Crypto.com, Got, Snapgood, Thins, Volt, Big Cola, Sports Water pamoja na Auto Hero. Sasa athari za Messi zilisababisha ongezeko kubwa la idadi ya jezi ambazo ziliuzwa katika msimu wake wa kwanza tu. PSG waliuza jezi kama mvua. Bwana we. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Lionel Messi. Watu wanaangalia zaidi biashara. Na mtazamo wote, weka komenti yako hapo chini.